Ya uhuru wa habari au uhuru wa kujieleza. Nafikiri uhuru wa habari na uhuru wa kujieleza ni dhana mbili tofauti. Uhuru wa habari ndio tuna refer press freedom, lakini uhuru wa kujieleza tuna refer freedom of expression. Hizi zote zina misingi na mawanda yake. Mimi nitaka kusema hivi, ukiacha hoja mahususi kwenye ripoti kwamba kuna wakati au kuna maeneo watu wanadhani hawana uhuru wa kucriticize na kukosoa na nini, lakini mimi nitaka nafikiri tusaidiane wote tulioko hapa ni wadau, tusaidiane sana kwenye kuelimisha haki na wajibu kwenye kupata habari. Unaweza ukapiga kelele umenyimwa habari fulani, kumbe hukufuata taratibu au kuna misingi fulani fulani ambayo imewekwa. Tena bahati nzuri tunayo wakili hapa atatusaidia. Kuna misingi kwa mfano imewekwa kwenye sheria za kimataifa. Ukisoma mkataba wa kimataifa wa mwaka 66, the International Covenant on Civil and Political Rights, ambao sisi tumeratify tangu miaka ya 70, kuna hiyo misingi imewekwa na kuna wajibu vile vile wa kufuata. Kwa hiyo wakati fulani inawezekana mtu akasema tu sina uhuru wa kukosoa au sina uhuru wa kupata taarifa fulani fulani, kumbe hajapata tu kueleweshwa kwamba kuna misingi ukiikiuka hautaipata na akalalamika bila sababu.